Hii ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Ikiwa imetimia saa 2 na dakika 32 hivi sasa, mtazamaji wa Top TV Plus, karibu sana. Bado tuko ndani ya Top Morning Power katika nusu saa ya mwisho kukamilisha mpaka inapofika saa 3 kamili ya asubuhi. Kama ambavyo tumekujuza hii leo tutakuwa tuna mahojiano maalum kabisa. Tuko hapa na Rehema Kibamba, mama yetu huyu ambaye yeye ni mwalimu lakini pia mshauri wa masuala ya mahusiano. Na swala ambayo tutazungumza hii leo, bila shaka na wewe pia uko tayari kwa ajili ya kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kuendelea kuchangia hiki, ni kuhusiana na kwa nini wanaume wanakufa mapema. Sasa yeye atakuja kutuelezea hapa chanzo ni nini, sababu ni nini, lakini baadaye pia sisi kama wanaume pia tukipata mwafaka au suluhisho, basi itakuwa nafuu kwetu sisi, ili mradi maisha yetu yaendelee kuwa marefu zaidi. Naitwa Freedom Dickson Leoko, karibu sana, na hivi sasa nimkaribishe mama yetu Rehema Kibamba, mwalimu na mshauri wa masuala ya mahusiano. Shikamoo mama.
Marhaba.
Kwema?
Kwema.
Tumefurahi kukuona. Binafsi ni mara ya kwanza. Si mwenzangu Abdallah.
Ndiyo.
Mimi mwenyewe pia ni mara ya kwanza kumuona na tunafurahi pia kwa kuwa naye na amependeza kweli kweli, kavaa Kiafrika.
Kweli kweli, kavaa Kiafrika Afrika.
Unajua mtu unaweza ukawa unavaa nguo lakini usionekane kama umevaa Kiafrika. Sijua yeye mama yetu Rehema kama analifahamu hili. Mama yangu mkubwa mimi anaitwa Rehema. Sijua kama analifahamu hili pia kama umevaa kiasili asili na umependeza kiukweli.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Karibu sana ndani ya Top TV Plus, lakini pia kabla ya mazungumzo yetu mwanzoni, huwa lazima watazamaji waanze kwa kutambua wako na nani.
Asante.
Si tumekutambulisha vile ambavyo tunakufahamu kwa juu juu tu, ila nataka mfahamu kidogo Rehema Kibamba ni nani?
Rehema Kibamba ni mshauri wa mambo ya kijamii, hususani ndoa. Mimi nimekuwa mwalimu sana wa ushauri wa wanawake, wanaume, vijana, kutokana na mahusiano. Unajua chanzo cha mahusiano mwanzo huwa ni mzuri, lakini tunataka kusema nani huwa anavunja ndoa au nani huwa ni chanzo cha tatizo kwenye mahusiano. Mara nyingi wanaume wengi ndio wenye matatizo ya mahusiano.
Wanaume. Okay.
Inakuja hivi, maneno ya kwanza ni mazuri zaidi kwenye mahusiano pale tu mnapokutana.
Ndio.
Unapostiki kwamba mimi mfano ni Mkristo, Mkristo anajulikana kabisa, mimi ndoa yake ni.
Moja.
Sasa unapokuwa na kuanza sintofahamu, kwanza umekeuka agano la Mungu, pili umeisaliti ndoa yako mwenyewe, na tatu unayasaliti maisha yako mwenyewe na wewe mwenyewe bila binafsi.
Ndio. Binafsi.
Hicho ni chanzo.
Okay.
Maisha ni maisha kwa wastani hayana formula, lakini ni kiasi gani mwanamke, mwanamume ndio mwalimu wa mwanamke. Mke wako ni kwa kiasi gani wewe utamtengeneza awe mke mwema na wewe utamtengeneza awe mke mbaya, ni mwanaume. Sasa pale unapokuwa mmekwenda, mfano mmekutana shuleni, mmesoma, mmemaliza, mnakuwa kwenye mahusiano, mnakuja kwa wazazi, tunataka ndoa, tumependana, wazazi wanabariki, mnapata ndoa. Mmeshapata ile ndoa, mnakwenda kwenye ndoa, Mungu anabariki, anafungua milango yake. Sijui mmeanza na chanzo gani, lakini mmefungua milango,
Milango.
mna kiwanja, mnajenga,
Pata gari si.
mnapata gari. Tuseme maisha ya Mwenyezi Mungu anafanya nini?
Anafungua.
Anafungua.
Baada ya kuwa na maisha au mmepata na watoto, mwanaume mwanamke alioanza naye maisha, akatoka naye shule, akaanza naye maisha, wakaenda vizuri, huwa anamuona sio step yake tena.
Mwanaume.
Mwanaume huwa anamuona yule mke alionaye, aloapa kiapo kwa Mungu kwamba huyu mke,
Okay. Sio type yake. Sio type yangu kwa sasa.
baada ya kupata mafanikio, mwanamke huyu huonekana sio mwanamke, ulikosea, sio chaguo lake.
Sio sahihi. Sio chaguo lake.
Na hujiuliza kwa nini hivi nimekaa na huyu mwanamke kwa mpaka leo, kwa nini? Umemchoka.
Japokuwa mwalimu, kuna baadhi ya wanawake pia wako hivyo.
Mada ya wanawake ninayo kubwa. Leo nazungumzia wanaume.
Sawa.
Tutakuja. Sisi ni wanaume unajua Freedom, tutakuja.
Tutakuja.
Mwalimu atatujibu tu. Wewe tulia, mwalimu atatujibu tu.
Umenielewa?
Tumekuelewa.
Nimekuelewa.
Tunakuelewa yani, sisi tunakuelewa wanaume.
Leo nilitaka nizungumzie wanaume
Sawa.
Kwa nini wanaume wanakufa mapema?
mapema.
Sawa.
Leo nilitaka nizungumzie wanaume. Wajirekebishe wale ambao hawako hatiani. Wabaki kwenye mstari watakaokuwa nao.
Kwenye njia kuu.
Wasimame.
Siku nyingine nikija, masuala ya wanawake ni mengi zaidi kuliko ya wanaume.
Okay.
Kwa kumbe wanawake wana matatizo zaidi kuliko wanaume.
Kuliko.
Hapana, ngoja kwanza nikwambie. Nimesema hivi, nafikiri ulitaki
Wanawake wana mambo mengi zaidi.
Kwa maana wana matatizo mengi
Sio matatizo.
sio matatizo
Sio matatizo.
ila mambo mengi.
Mambo mengi.
mengi zaidi.
Wanaume
Wana matatizo.
Wanaume, mwanamume ndio chanzo cha matatizo ya kuvuruga maisha yako.
Matatizo.
Hebu nataka nikuulize kitu kimoja.
sasa mwalimu,
Mwanamke akiwa mkali sana ndani, nani anamkimbia mwenzie kwenda kukaa baa mpaka saa 8 usiku?
mwanaume
Mwanaume.
Kwa nini unakimbia nyumba yako na umejenga mwenyewe?
unaogopa matatizo asizidi. Sasa hapo ni mwanamke ni kwamba amesababisha.
Ngoja.
Pole pole.
Mwanamke mwema, mume mwema siku zote huchelewa kufa.
Unasema?
Kwa hiyo wanawahi kufa.
Mume mwema aliyeheshimu ndoa yake, akaishi na watoto wake, akaishi kwa mapenzi na watoto, akaishi kwa mapenzi na mke, ni kwanza huwa ni mwenye faraja siku zote, hata ukiangalia tabasamu ya uso wake.
Lakini mwalimu, unajua kuna tamaa na kupenda. Mkeo unaweza ukampenda, ila yule mwingine ambaye ni mchepuko tu, tuashumu kwa mchepuko, kwa sababu wanaume
Ngoja kwanza,
Ukatamani.
wengi huwa wanavuruga mfumo kwa ajili ya michepuko. Yaani tuweke hivyo. Kwa hiyo kuna tamaa na kupenda. Sasa mimi nafikiri kwa mwanaume ambaye huwa anakwenda kukesha baa kwa sababu mke wake kamvuruga, huwa ni wale wanaume ambao hawapendagi stress. Mimi ndivyo ninavyoamini.
ngoja kwanza.
Sawa.
Stress ndani ya nyumba zinakujaje?
Maneno maneno yasiokuwa na msingi.
Zinakujaje? Naomba, yanakujaje?
Maneno maneno yanakujaje?
Maneno maneno, kuna muda mwingine mwanamke anayaanzisha.
Hata ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Gubu, yani gubu.
Au mwingine kaumbwa hivyo.
ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Mwingine kaumbwa hivi. Hivi mwalimu, unajua kuna mwanamke mwingine kaumbwa gubu tu. Kwa mfano mimi hapa huwa sipendi kukaa na mwanamke mwenye gubu.
ngoja
Yaani huwa maisha yangu yote. Mimi hapa mwalimu, sipendi kukaa na mwanamke mwenye gubu.
sikiliza nikwambie kitu.
Sawa.
Hivi ni kweli umekuja ndani mke wangu, kwa sababu ili neno mke wangu huwa ni la siku moja tu, ile ya kutoka kanisani.
Ambiwa.
Ila baada ya hapo.
Tuna neno ili mke wangu, wanaume wachache wanaolisema mke wangu, wanaume wachache. Wanaume wengi kwenye mke wangu haimo,
Wanafiki.
haimo.
Mambo ya.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Siku ya kuwapa kanisani mke wangu, ile inakuwa mke wangu.
Ile ndio inakuwa OG.
Mkitoka kwenye reception mke wangu, MC kawatangaza mke wangu.
Mke wangu.
Baada ya mwaka, miaka 5, 10, baada ya mafanikio mke wangu inakuwa haipo.
Sasa ushazoea unamuita mama nani?
Angalia system ya wazungu. Huwezi kukuta mzungu anamuita mke wake mama fulani. Wanaitana majina.
Majina yao.
Majina yao.
Yeah.
Na wakati wana watoto
Ile kabisa. Hakuna mama fulani. Ile inatengeneza upendo.
Yeah. Sure.
Kwa sababu mlipokutana mliitana jina.
mliitana mama.
Umenielewa?
Mm.
Kama siku hizi watu mambo baby baby nini?
Mm.
Toto.
Zile swag
Mtoto wako huyo ulimzaa? Yani ni swaga ambazo hazina kichwa
au AKA za kwenye mapenzi.
hazina swaga ambazo ambazo hazina heshima.
Mimi ukichukua simu yangu ukiangalia kuna jina nimeandika my wife.
Sawa. Eh. Mm.
Niko sahihi au
Uko sahihi, si mke wangu umeandika.
Sawa. Sasa mwalimu, tuendelee bwana.
Umenielewa?
Tuendelee. Naona hapa mambo yatazidi kuwa mengi na wakati wenyewe pia unataradadi sana.
Ndio.
Tunataka tuendelee kujua sababu ambazo zinawafanya wanaume waolewe.
Ni nini?
Wanaume wanakuwa si waaminifu.
Okay.
Okay.
Mwanaume ndio chanzo cha kutengeneza nyumba yake kuwa mbaya au nyumba kuwa nzuri.
Mhm. Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Na unapokuwa una nyumba mbaya, umeanza vibaya, utamaliza vibaya.
Mm.
Kwa sababu katika maisha yako utaishi na stress.
Mm.
Raha huna, ukifika ndani baba mkali, watoto hutaki kuwasalimia, hauna ukaribu na watoto.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Mwangalie mwanamume ambaye anafika nyumbani, watoto wote wanakwenda kumkumbatia.
Mm.
Unatamani kurudi nyumbani saa zote.
Mm. Mm. Mm.
Angalia we baba unayekuja umelewa, ukifika unamtukana mama yao, ukifika unawatukana watoto, watoto wakikuona tu wanaingia chumbani.
Mhm. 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 Mm.
Wewe ni baba matatizo.
Hayo matatizo.
Tatizo.
Sasa lazima uishi maisha mafupi kwa sababu huna rafiki na nyumba ni rafiki.
Mhm. Yeah. Kweli.
Umenielewa?
Kweli kabisa.
Lazima ufe mapema kwa sababu nyumba ni rafiki, na we rafiki yako ni baa.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika mke wako kelele, unawapiga watoto, watoto hawakuelewi.
Watoto hawakuelewi.
Ukishalipa ada, we unaona ukilipa ada ya watoto
Umemaliza. Wamekula imeisha hiyo.
Yaani umetimiza zile yale mahitaji ya msingi.
umetimiza kumbe maskini ya Mungu.
Msingi. Ila upendo umeunyima.
Kuna muda wa kurudi nyumbani ukakaa na watoto wako, ukabadilishana nao mawazo, wakiwa wadogo ukacheza nao, unaishi na amani kwenye
Kubadilishana mawazo.
Mm.
nafsi yako.
Mm.
Hata kufa unachelewa.
Hata kufa unachelewa.
Sawa.
Lakini baba asiyokuwa na mapenzi kwenye nyumba yake, baba huyu hufa mapema.
Eh.
Oh, wanaume tunakufa mapema. Mnataka wenyewe kufa mapema.
Mm, mm,
Ndio unamwacha mtu anapeta, anapendeza kama hivi, mchezo unakuwa mkwisha.
mm.
Ni kwa sababu ya maisha ya wanaume wao wenyewe.
Mm. Mm.
Sio stress mwalimu.
Nasema hivi, wao wenyewe wanaume ndio wanaotengeneza stress.
Sio stress za maisha.
Ngoja kwanza. Wewe hivi nani mdogo, mtu kaja na mdogo wake.
Mm.
Mdogo wake kaja pale kwenu kwa kuwasaidieni tu.
Mm.
Hakika.
Wewe huyu mdogo wake kawa mpenzi wako, hivyo atamwacha rafiki yako?
Haiwezekani.
Inategemea sasa mwanaume the way jinsi alivyo.
Hakuna kutegemea. Sikiliza nikwambie.
Sawa.
Kunako kuja shida ni kwamba huona wanaume kila kitu nyinyi halali.
Mm.
Kwenye ndoa mko sawa. Mahitaji.
Okay.
Umelipa mahari, umeoa, umefanya nini?
Mm.
Lakini kwenye ndoa haki ni sawa. Wewe usiwe na mchepuko na mwenzio usiwe na mchepuko.
Kweli.
Ndugu yako akikaa na mwenzio akae. Kwenye haki ya ndoa mko sawa. Ila kwenye kumshinda nani kichwa, baba kichwa.
Mm.
Hiyo iko.
Sio, unanielewa? Lakini wewe umeshaleta matatizo ndani, hana raha. Hivi akija mamako mzazi atakaa? Hakai. Mwanaume mwenyewe humpi raha mkeo. Mamako mzazi anakuja kufanya nini sasa?
Hawezi.
Anakaaje?
Hawezi.
Asubuhi usiku mzima tunagombana. Hivi naishije na mamako kwa amani?
Sasa mwalimu, unadhani kwa nini inakuwa hivyo sasa? Wanaume wengi wanakuwa wanasababisha pia hizi athari za wao kufa mapema.
Ndio maana nimekwambia kwamba wao wenyewe wanaume, unajua chochote kufa ni mpango wa Mungu.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Lakini jiulizeni hata nyie, kwani takwimu si kweli wanaobaki mayatima na watoto ni wa mama au ni wa baba? Wengi wanakufa.
Wababa wengi wanakufa, wamama wabaki wajane.
Ukiangalia wababa wengi wanakufa, eh? Wa mama. Sasa tumempa nini Mungu? Jiulizeni. Kwani tuna fungu la Mungu tumempelekea juu kwamba lazima si tubaki? Nyie wenyewe unatoka nyumbani kwako kwenda kwenye shughuli hivi kweli? Angalia. Wewe umekutana na mke wako shule.
Sawa.
Leo umeshapata mwanamke mwingine, zipo nyumba mimi nimeona. Mdada wa kazi ndiye anaye injinia chakula cha baba, kila kitu.
Mm.
Na baba anampa matumizi msichana wa kazi.
Mm.
Ni kweli kuna wanawake
Ya wapo.
Yeah, kweli.
wapumbavu.
Mm.
Ndio, na rafiki yangu mmoja anaitwa Christina, ndio system yake.
Umenielewa? Lakini wako watu hawana thamani wake zao, ni kwa ajili ya wanawake wa nje. Mwanamke wa nje anampigia msichana wa kazi, baba leo atakula kitu fulani, mke wake yupo.
Sasa inategemea maelewano yako vipi.
Mwanamke wa nje mchepuko, yani anampigia msichana ndani kazi.
Nakwambia mchepuko anampigia msichana wa kazi, mkeo yupo,
Ah, okay.
Yaani mchepuko ndo analeta yani ratiba ya msosi wa ndani wa familia.
mpikie baba kitu fulani ya msosi wa mume. Unamdharau mke wako mpaka kupita maelezo, unamuita matusi yote, mara nyati, nguruwe, nini, ana watoto wake.
Sasa inategemea anadharauliwa, inategemea mwalimu, inategemea mwanamke anadharauliwa kwa misingi gani? Kwa mfano mimi siwezi nikamwambia tu mdada wa kazi, hebu naomba unipe mimi siwezi nikampigia mchepuko wangu nikamwambia mpigie mdada wa kazi ampe ratiba.
Sikiliza nikwambie,
Inategemea pia na mwanamke ambaye unaishi naye tabia zake ziko vipi.
ngoja kwanza nikwambie kitu.
Unajua mwanaume anabadilika kutokana na tabia ya
Ngoja, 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 ngoja. Mimi ni Muislamu, nimeishi kwenye ndoa ya wake wengi.
wake watano.
Wanne.
Sisi wanne.
Amini wake wanne.
Umenielewa? Sikuwahi kuchepuka kwa mwanaume mwingine pamoja na mume wangu kuoa.
Ndio.
Na tangu amekufa miaka 17 sasa sijaolewa. Nimetunza watoto wangu. Ni kwa adabu ya kiasi gani? Ni wewe mwenyewe unafikiriwa vipi? Nimesema hivi, mwanamke mzuri unamtengeneza kwa mikono yako na mbaya unamtengeneza kwa mikono yako. Hivyo mmeshaanza kupata, nimesema kwenye mahusiano, maisha ya pesa ndio yanaanza kuvunja ndoa za watu. Siangalieni ndoa za watu ambao wanaishi maisha ya kawaida, huwa wanakwenda mpaka mwisho.
Siku hizi lakini imeongezeka. Mshauri mwalimu Rehema Kibamba, mitandao ya kijamii pia inaonekana ni chanzo pia.
Sijakataa. Simu.
Simu.
Mchepuko wako unaweza kumwandika.
Simu zimekuwa
Mchepuko anaandikwa jina mpaka unashangaa ukili search hili jina alipo.
unakuta ameandikwa Alex Ibra, lakini mwanamke.
Hata neno zuri tu. Hata anaweza kuandika Grace Product lakini ni mwanamke. Jina wasi unafanya kazi hapa kwa Grace?
Yeah, sure. Unajua hii namba ya ofisini hii.
Ukaandika Grace Product. Sasa atakuwa na shida gani? Kumbe mchepuko wako.
Yeah, kweli. Au kaandika Top TV.
Wanawake, wanaume, hasa nyie kwa vijana mlio wadogo, jengeni maisha ya kuwa na kuheshimu nyumba zenu. Nyumba yoyote inayoheshimiwa Mungu huiongezea baraka. Na watoto ukaa wakafurahia. Hivi ziko familia ambazo kina baba, watoto wao wanamwombea baba afe.
Yeah.
Nasema uongo?
Kweli.
Baba mwenye kero anakuja na gubu, familia inamwombea afe ili watu wapumzike.
Watu wamechoka.
Na akifa mtu unamuona mtu kanenepa, sasa unasemaje? Wewe ndio ulikuwa bugu. Kwa hiyo Mungu anakupisha kwanza hapa ili watu waendelee na maisha wanenepe.
Mtazamaji wa Top Plus TV ambaye ndo kwanza unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Top Morning Power, lakini leo tuko katika mahojiano special kabisa na mama yetu Rehema Kibamba. Huyu ni mwalimu pamoja na mshauri pia kuhusiana na mahusiano. Kikubwa anachozungumza hapa ni sababu zipi ambazo zinapelekea hasa wanaume kufa mapema. Sababu gani inayopelekea wanaume kufa mapema ndicho ambacho tunazungumza hapa, na pia unaweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook kwa jina la Top TV Tanzania, lakini pia kwenye TV yako unatazama kupitia Star Times channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29, kwenye Azam TV unatupata channel namba 7 kwenye Others Channel, lakini pia Zanzibar kule unatazama hivi sasa kupitia Zmux Decoder pamoja na Zanzibar Cable. Kwa hisani kubwa kwa Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Tuko nawe mpaka saa 3 kamili ya asubuhi. Mwalimu, umetueleza mambo mengi kadha wa kadha kuhusiana na mambo ambayo yanasababisha wanaume kufa mapema, lakini hapa Sababu nyingi hasa naona zinatokana na masuala mazima mahusiano au ndoa. Tunataka kufahamu sasa suluhisho ya haya mambo au ya kufanya sisi wanaume angalau basi muda tuvute kidogo, wajane wapungue pia, tuwe angalau wanaume tupo imara na ndoa zetu au mahusiano yetu mpaka tunakuwa vikongwe. Tunafanya nini kwenye
Ni kurudi kwenye misingi ya Mungu. Kwa sababu unaona kwa Wakristo mna miezi 3 ya kusoma ndoa. Sawa? Kama mna miezi 3 ya kusoma ndoa, kwa nini basi sifuatwe ile misingi? Ukifuata ile misingi ya Mungu, mtu yeyote anafuata misingi ya Mungu lazima aende vizuri. Umenielewa?
Ndiyo.
Lazima aende vizuri. Mtu yote ambaye hafuati misingi ya Mungu, mfano leo nimefika asubuhi pale kwenye kituo hapa kanisani Grace Club pale, na imani Grace na mume wake walikuwa humo ndani.
Grace Club pale.
Hii hali tunaiona hapa, kama Grace na mume wake wangekuwa hawako pamoja, hii hali unaiona hapa
Isingekuwa.
isingekuwepo. Nasema uongo?
Kweli.
Ni kwamba Grace na mume wake wanaheshimiana na wanafata misingi. Siwezi kusema background yao ilikuwaje, lakini mimi na imani kwamba wako kwenye misingi ya Mungu, na ndio maana vitu vinafanya nini?
Vile ambavyo Mungu ameandika. Vinakwenda sawa.
Vinakwenda sana. Sasa hata familia zote zinazofuata misingi ya Mungu zinakwenda vizuri. Tumeacha misingi tuliojengewa na Mungu kuhusu mahusiano.
Na Mungu. Mahusiano.
Tumefata dunia na tamaa zetu
Yeah.
ambazo hazina msingi.
Kweli.
Kwa sababu mwisho wa siku wa maisha, kumbuka, rafiki utamwacha, sijui michepuko itabaki, watoto wako na mke wako, hata ukiacha kazi, wao ndio waathirika namba moja.
Kabisa.
Ile michepuko itakuwa haipo. Ukiugua, waathirika zaidi ni mkeo na watoto wako. Michepuko haipo.
Kabisa.
Kwa mimi ninachozungumzia hapa ni kwamba baba mwema anayejenga misingi asubuhi ya ndoa yake hubaki salama na mikononi mwa Mungu, hata Mungu anamlinda. Kwa sababu unapotoka kwako wewe, watoto na mama yao wanakulani. Hivyo wanakwepa mishale mingapi?
Mingi sana.
Ha?
Mingi.
Laana sio mama yako mzazi tu, hata familia yako.
Walimwengu.
Kwa sababu anasema sadaka ianzie ndani. Sio uonekane kanisani watu wa hela nyingi au msikitini watu wa hela nyingi, hali ya kuwa nyumbani kwako watu wanavaa midabwada.
Afu ndani akieleweki. Kweli.
Wewe ukipata hela yako kwa mahawara zako, mkeo ndani nguo ya shilingi 200,000 hana, amepauka, anashindwa na mimi kikongwe saizi na miaka 63.
Amepauka.
Sasa mwalimu, huwezi ukapata mume ambaye aliyoko bora pasipokuwa na mwanamke imara. Mimi naamini hivyo. Na umestick sana kwa sisi wanaume huwa tunakuwa tunakufa mapema. Unajua mtu unakufa mapema kidogo, hata stress pia zinasababisha mtu ufe mapema. Hilo liko wazi. Sasa wewe umeshawahi kukutana na kesi za namna hii kwamba mwanamke anakuletea, I mean mwanaume anakuletea kesi zake kuhusiana na lawama za
Nyingi. Nikisema mwalimu, sina maana mimi ni professional ya ualimu.
ndio, ni mwalimu wa mafunzo ya mahusiano.
Yes.
Ndio. Ushakutana na kesi nyingi za
Nyingi. Kwa sababu kwanza mimi ni somo. Somo unajua manake?
mtu anayefunza.
Funda watu.
Somo wake Dula.
Umenielewa?
Itabidi anifunde huyo. Yaani akinifunda kuanzia sasa na exchange sasa hivi.
Umenielewa? Mimi ni somo. Ukija private kana mimi utazungumza na mimi vizuri. Sasa hizi ni kwenye media. Naweza nikakwambia 1, 2, 3.
2 3.
Mimi ninaweza kuandika kamusi ya kukaa na wanawake na nikawafunza jinsi gani wanaweza wakakaa na waume zao. Si unanielewa?
Ndiyo.
Wewe mwanaume naweza nikakaa na wewe nikakwambia jinsi gani ukae na mkeo. Ni vitu ambavyo naweza. Si unanielewa?
Sawa.
Ndiyo.
Katika maisha subira ni kitu kizuri sana kuliko chochote. Nimekuambia hivi, nani mwalimu, nani kichwa kwenye family? Baba.
Baba huyu ndo anayemtengeneza mke mchafu na baba huyu ndo anayemtengeneza mke mzuri. Baba huyu. Baba huyu ndo anasema watoto waende kanisani na msikitini, baba huyu anasema watoto waende huku. Japo kuharibika kwa mtoto kokote, mtoto anaharibika kokote.
Hiyo kwa baba
Anaharibika kwa shehe, anaharibika kwa mchungaji, mtoto anaweza akaharibika.
Kwa mchungaji.
Kwa sababu kuna fungu la Mungu pia unatakiwa ulijue. Umenielewa? Lakini watoto wenye upendo na baba na mama huwa ni watoto wazuri.
Kabisa.
Hata mjengo, hata foundation yake, hata kuita mama na baba, hata wanapogawa kile kidogo wanakigawa vizuri.
Yeah.
Lakini kama ulimwachia mama mzigo halafu ukategemea hela zako ni za kulewea baa na kufungua suruali, hiyo itakuwa ngumu
Shida. Sawa mwalimu, tunashukuru sana kwa elimu yako hiyo, na tukiwa tunaelekea kabisa kumaliza, mimi pia kwa sababu tunazungumza mada hii ya mahusiano, ningependa kufahamu kutoka kwako wewe, mtaalamu, mwalimu, mshauri wa masuala ya mahusiano,
kupata faida ya watoto.
somo.
somo pia.
Somo somoe.
Sisi vijana bwana tumekuwa tukisumbuliwa sana kwenye mahusiano kuhusiana na mambo ambayo kama tumekueleza hapo, kuhusiana na masuala mazima ya mawasiliano, hasa tunakuja kwenye simu. Mwanamke au mwanamume au mtu na mpenzi wake, ni halali kushikiana simu?
Kwanza simu, sijui, ndio maana nimesema hapa mmejengaje simu sasa hivi. Mungu tuhurumie. Simu ndo zimeleta saizi, simu ndo issue. Ndoa nyingi zinakufa kwa ajili ya simu. Sijui umenielewa? Na mimi ninapozungumza mara nyingi, kama ni watu mnaaminiana, simu haina shida.
Okay.
Simu?
Sio shida.
Ila wapekuaji wa simu nyingi ni wamama.
Unamkuta mtu akikupasulia simu yako ana uhalali?
Zinategemea amekuta nini lakini.
Hana uhalali.
Ana uhalali.
Sasa mshauri.
Sasa swali linakuja moja. Kwa nini apasue simu yako?
Hapo.
Kakuta labda message ambazo hazina msingi.
Kwa nini ziwepo kwenye simu yako?
So this is issue.
Tusitiki hapo hapo. Ndio yale nimesema.
Labda mchepuko. Tuashumu mchepuko. Ngoja, tuashumu mchepuko. Katuma message. Sio katuma message. Kwa mfano nakupa wewe simu yangu, bwana shika simu tumia. Nimekupa wewe utumie. Then mwisho wa siku ukaja ukakuta majina, sio message, ni majina ambayo yameseviwa, sio mazuri, labda my love au labda hivyo baby.
Wewe hapo.
Ndo nasema ndo mtu kakupa simu.
Alafu ana love wake.
Alafu wewe una mke wako umempa simu ile aitumie. Alafu alivyokuta majina yale akavunja. Mtu kama huyo unamfanyaje?
Kuvunja sawa tu. Sio mkosa mawasiliano.
Mtazamaji tuko na
Wewe ulivyoandika mchepuko tegemea nini? Na umempa simu.
Kwa hiyo
kwa hiyo kuna walali wale kuvunja.
Kwa sababu gani? Kwa nini umpe simu na wewe unajua hii simu yangu ina bomu?
Ulitaka nini kazi sio kulipuka?
Unataka nini?
Kwa hiyo bado ndo nimelipuka. Asante.
Tunakushukuru sana Mama Rehema kwa ushauri, lakini pia kwa darasa zuri ambalo leo hii bila shaka watazamaji wa Top TV ya leo tumezungumzia wanaume.
Tumezungumzia wanaume tu. Siku nyingine mkihitaji wanawake tu.
Siku nyingine bana tutakuja kwa ajili ya wanawake, na wamesema kuna mambo mengi ya wanawake, kwa
Mengi.
Sasa ukishaambua
hiyo
Tutafurahi.
mengi, wanaume tunafadhali.
mengi. Basi tutafanya mpango siku basi iwe Jumamosi ambayo tunajua watu wako wengi
Hamna shida.
Okay, ndio.
nyumbani, wanatazama TV, akina mama, akina baba, wanawake kwa wanaume wako nyumbani kwa ajili ya kupata somo hili kwa ukinaga ubaga kabisa.
Sawa.
Mtazamaji wa Top TV Plus, na kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa hii leo. Bila shaka umepata elimu nzuri sana kuhusiana na hiki ambacho kimefundishwa hapa na mtaalamu, mwalimu wa mahusiano, lakini pia na yale ambayo tumekuletea yote kwenye Top Morning Power, taarifa mbalimbali. Umesema pia ni somo kwa wale ambao wanakutazama hivi sasa, labda kama kuna mawasiliano wanaweza wakawasiliana na wewe pia.
Mimi 0655.
Waambie watazamaji.
0655 57 76 18.
Irudie tena.
0655 57 76 18. Napatikana airport.
Nyuma ya karibu na hoteli FQ Hotel.
Okay. Asante sana mtazamaji, naitwa Freedom Dickson Leoko, mwenzangu ni Abdallah Saidi, mwanzoni tukopo na Alfred Sindani. Tukutakia wakati mwema, endelea kuitazama Top TV Plus.